Kuhusiana na kufunga somo ya Arafa, sababu funga hii ina ujira mkubwa sana. Funga hii ujira wake si mdogo, na funga hii uzuri wake ni kwamba inapatikana katika haya masiku 10 ambayo ni masiku ambayo kama mashehe wanavyotuambia yametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoyaambia, walfajiri na hapa kwa alfajiri na masiku 10, japo zimekuja kauli tofauti tofauti. Ukiangalia imekuja katika kauli tofauti tofauti kwamba masiku 10 yale masiku 10 ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, lakini wanazuoni wengine wakasema ni masiku 10 katika huu mwezi unaofuatia baada ya Dhulhijja unafuatia Muharram, ndio masiku 10 yaliyokusudiwa. Lakini baadhi ya wanavyuoni wakasema ni masiku 10 haya ambayo tuko nayo sasa hivi, masiku 10 ya Dhulhijja, kuanzia mosi mpaka ile siku ya kufanyaje, ya kuchinja, yote ni masiku 10. Sawa. Kwa hivyo utakuta funga hii ipo katika masiku ambayo kwamba ni masiku matukufu kuliko masiku mengine yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakuna amali ambayo kwamba yenye ubora mkubwa kama amali inayofanywa katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, iwe ni kutoa sadaka, kufunga saumu, kutoa maneno mazuri, kusoma Al-Qur'an Al-Karim, yote. Hakuna masiku ambayo kwamba yatashinda haya masiku 10 ya nini? Ya Dhulhijja. Maswahaba hawakumuuliza kwamba ipi hata Ramadhani, waliona kidogo hicho. Akasema wala jihad. Mtume, maswahaba wamwambia Mtume, hata jihadi pia yashindwa na haya masiku 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia wala jihad, hata jihadi pia haiwezi kufikia fadhila ambazo kwamba zinapatikana kwa kufanya amali moja katika haya masiku 10. Kwa hivyo kama wewe hutofunga basi unakuwa umekosa fadhila nyingi sana ambazo kwamba umezikosa. Kwa hivyo funga hii ni funga ya sunna, lakini tuifanye kama nini? Kama faradhi. Umeelewana? Funga ya sunna lakini tuifanye ni kama faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika ile hadithi nyingine, anasema siyamu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Tuko pamoja? Kufunga siku ya Arafa, saumu ya siku ya Arafa, anasema yukaffiru sanatan, funga hii inafuta madhambi ya miaka miwili, sanatu ma qablaha wa ma ba'daha, mwaka ule uliotangulia, madhambi yako yote uliyofanya katika mwaka uliotangulia yanafanya yanafutwa, na madhambi yote ambayo kwamba utakayoyafanya katika wakati unaoendelea yanafutwa. Hapo kuna kuelezwa kidogo, ndio kuna maelezo kwamba sasa kumbe madhambi yangu niliyofanya mimi katika wakati uliotangulia yashafanyaje, yashafutwa, lakini pia mwaka huu unaokuja pia yatafanya. Kwa hivyo sasa ndio mimi basi mademu anipitie, si ndio hivyo bana? Sasa nishafutiwa madhambi nini sasa eh? Ndio maana yake basi mademu mimi hawanipiti, si ndio bana? Mimi disco hazinipiti, kusengenya itakuwa ndio chakula changu cha mchana eh? Kwa sababu gani? Nishafutiwa madhambi ya mwaka unaobaki unaokuja. Elewa maana yake. Hapo mpaeke sawa au nilete mfano mwingine bwana? Sawa. Mpaeke sawa kwanza. Usawa wake ni hivi: funga ya Arafa utakapoifunga kikamilifu Funga ya Arafa utakapoifunga kikamilifu, unaelewa vizuri, basi itakufanya wewe uweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga ya Arafa utakapoifunga kikamilifu itakufanya wewe usitamani kumwasi Mwenyezi Mungu kabisa. Umeelewana vizuri? Funga ya Arafa utakapoifunga kikamilifu huwezi kukaa kumsengenya mtu. Umeelewana? Wewe kila kukicha kitakachokuja akilini mwako kukicha tu asubuhi, mimi natakiwa niswali subuhi, naswali. Ukimaliza natakiwa nisome Qur'ani. Sawa? Natakiwa nifanye nisome nini? Qur'ani. Si ndio? Kitakachokuja nishamaliza kusoma Qur'ani au dhikri kidogo. Bana mimi ngoja nitoke zangu nikatafute nini? Riziki. Unakwenda zako kwenye riziki kutafuta riziki. Wala hutoshughulika na maasi yoyote zaidi ya nini? Ya ibada. Tumeelewana vizuri eh? Ndio maana ya kufunga Arafa kikamilifu. Tumeelewana vizuri? Ndio maana ya kufunga nini? Somo. Na ndio maana ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka ujao mbele.